Utofauti wa mtu mwenye kufanikiwa na mtu ambaye hajafanikiwa ni vitu vitatu: juhudi, maarifa na taarifa. Uongo ukweli? Kati aliyefanikiwa na ambaye hajafanikiwa, kati anayefaulu mitihani na anayefeli ni juhudi, maarifa na taarifa. Sahihi sio sahihi? Kuna madirisha mangapi ya kupata mtaji katika soko la hisa? Madirisha mangapi? Twende chapuchapu, msichoke. Utafutaji hauna kuchoka. Madirisha mangapi ya kupata mitaji? Sogea. Madirisha mangapi? Madirisha mangapi ya kupata mtaji? Mawili. Hebu tuambie.
Madirisha mawili, private na public.
Private na public. Uko sahihi. Mwingine anaweza akajaribu chapchap. Kuna zawadi na mapika. Madirisha mawili, lipi na lipi? Ambao wakati tukimaanisha SME, si ndio? Hiyo EGM imelengwa kusudi kusaidia wafanyabiashara wadogo na wakati ambao kwenye chumi yetu ya Tanzania, kwa sababu tulivyo adopt, tulivyochukua ule mfumo wa masoko kwenye muktadha wa dunia, World Federation of Exchanges, tulikopi vitu ambavyo vilikuwa si halisia sana kwenye uchumi wetu wa Kitanzania. Makampuni mfumo wa TBL, Voda, sigara na kadhalika ni makampuni makubwa ambayo Kitanzania sisi tunaweza tusiwe nayo. Yako Tanzania, lakini ni makampuni ambayo ni wamiliki wake wakubwa ni wa nje. Tumeelewana? Sasa ili kuweza kumkwamua Mtanzania wa kawaida, ndio hapo sasa ikatokea ikazaliwa kitu kinaitwa EGM, Enterprise Growth Market, dirisha la kusaidia wajasiriamali wa Tanzania. Sawa ndugu zangu? Sasa hapo tulipata changamoto, au tuseme kwamba tuna changamoto kwenye lile dirisha kubwa ambalo kuna makampuni makubwa ambao si halisia kwenye uchumi wa Kitanzania, yako 22. Samahani, kumradhi, yako 16. Wakati kwenye ile dirisha ambalo tulipunguza vigezo kuweza kuwafanikisha Watanzania wengi wenye makampuni madogo na ya kati waweze kuingia kupata mitaji, yapo makampuni 6. Uchumi wa Tanzania una wastani wa SMEs ngapi? General knowledge. Nyinyi kama wasomi mnatakiwa mnivijue hivi vitu. Uchumi wa Tanzania una wastani wa SMEs wangapi kama tunajua? Nyimbo mpya ya Diamond inaitwaje? Nyimbo mpya ya Zuchu? Naamini mnavijua, si ndio? Basi kama mnavyojua nyimbo mpya ya Zuchu na Diamond ni ipi, lazima vitu vingine wewe kama msomi unapaswa kujua. Tumeelewana? Kwa hiyo kwenye uchumi wa Tanzania kuna takriban SMEs, haya makampuni madogo na ya kati milioni 5. Milioni makampuni yaliyosajiliwa kupitia BRELA, ndugu zetu wa BRELA, milioni 5 madogo madogo na ya kati. Lakini yaliyokuja kutafuta mtaji katika soko la mitaji na dhamana, soko la hisa Dar es Salaam, ni makampuni 6 tu. Changamoto kubwa mnadhani ni nini? Changamoto kubwa mnadhani ni nini? Changamoto kubwa ya makampuni madogo na ya kati katika uchumi wa Tanzania ni uwazi, transparency. Mnaelewa? Uwazi. Dhana kubwa ya mfanyabiashara wakati wote ni kumaximize profit, yaani yeye apate faida kubwa kuliko kile anachokitoa, mfano kwenye kodi na kadhalika, yeye lazima apate faida kubwa. Sasa kwenye kumaximize profit lazima kuna taarifa atazificha, na ndio maana nasikia kwamba biashara inakuwa na vitabu viwili, cha TRA na cha kuendea kuombea mkopo benki, si ndio? Kwamba lazima apambe pambe taarifa pale, huku kwenye TRA apunguze anachokipata, kwenye benki aongeze anachokipata. Sawa ndugu zangu? Kwa changamoto kubwa kwenye SMEs ya Tanzania ni uwazi. Sasa ili kwenda ku address issues ambazo tumeona au hii gap kwenye EGM, Ili kuweza kuwawezesha Watanzania wengi wenye makampuni madogo na ya kati waweze kupata mtaji kwenye soko la hisa. Na uzuri jamani, utofauti wa mitaji kwenye soko la hisa au mtaji wa mkopo kutoka kwenye taasisi za kifedha, mitaji ya kwenye soko la hisa sio chechefu, haikupi stress, kwa sababu wanaokuja kununua hisa wanajua kabisa kitu gani wanaenda kukutana nacho. Kuna kupata na kukosa, si ndio? Si ndio? Sasa ili kuweza kuaddress hii gap ya kwenye EGM, ili kuweza kuwatengeneza hawa SMEs, makampuni madogo na ya kati ya kwenye uchumi wa Tanzania, ili kuweza kuwapa uwezo, soko la hisa la Dar es Salaam tulikuja na program wezeshi inaitwa DSE Enterprises Acceleration Program. DSE Enterprises Acceleration Program ni program ambayo inakusudia au inalenga kuwajengea uwezo haya makampuni madogo na ya kati ili kuweza kujiendesha kifaida au kuwavutia wawekeza mitaji au watu wa mitaji. Sasa hii EGM ina vipengele kama vitano. EGM ina vipengele kama vitano ambapo katika research yetu tuligundua kwamba kuna mapungufu makubwa sana ambayo hayo nitaenda kuyasema kwenye uendeshaji wa hizi kampuni ndogo na za kati. Moja, mpango kazi. Mpango kazi tukimaanisha business strategy au business plan. Biashara nyingi ndogo na za kati huwa zinaanza, mtu amepata wazo, ana mtaji wake au ana fursa ya kupata mtaji somewhere, anaenda kupata mkopo, anaanzisha biashara, anakumbuka hakudocument, hakuwa na mpango kazi kwamba natoka hapa nategemea kufikia sehemu fulani baada ya muda fulani. Changamoto, mpango kazi ni shida mkubwa sana kwenye kampuni ndogo na za kati, business plan or business strategy. Namba mbili, governance structure, mfumo wa uongozi kwenye taasisi ile. Mara nyingi hizi SMEs ni family owned business, si ndio? Family owned business, yani biashara zinazomilikiwa na kifamilia, baba, mama, kaka, dada, hivyo. Kwa hiyo unakuta hata maamuzi yenyewe yanapofanyika ni yanaweza kuwa ya jeshi la mtu mmoja au watu wawili, ngoma imeisha, si ndio? Lakini sasa ili kuweza kujiweka kwenye chance nzuri ya kuweza kupata mitaji isiyo chechefu au mitaji iliyokuwa mizuri ambayo haiwezi kukupa stress wewe kama mmiliki wa biashara, ni kuweza kuwa na mfumo mzuri wa kuwekea wa uongozi katika kampuni yako. Tunaita governance structure. Hata ukija chuoni hapa kuna principal, kuna lecturer na kadhalika na kadhalika, si ndio? Mpaka ngazi ya mfagizi mpaka ngazi ya mlinzi. That is governance structure. Sawa? Hiyo namba mbili. Namba tatu ilikuwa ni upande wa sheria zinazosimamia biashara, legal and regulatory framework governing business environment. Yaani wakati wowote kama nilivyosema, mfanyabiashara mdogo na wakati akili yake ni kumaximize profit, utajiri, utajiri, Mungu wake kichwani utajiri, utajiri, utajiri kwa jinsi gani, vyovyote itakavyokuwa. Kwa nchi yetu au kwa nchi yoyote, mfumo wa uchumi ni lazima ulipe, lazima ulipe. Sasa unapolipa kodi, maana unapunguza sehemu ya faida. Ili ukwepe kupunguza sehemu ya faida, maana lazima utakwepa kodi na viashiria kama hivyo, si ndio? Sasa ili kumweka huyu mtu ajiendeshe kimuktadha ambao unatakiwa katika uchumi wetu au nchi yetu na sheria zinazosimamia biashara katika nchi yetu, lazima tumpe uelewa, ajue anafanyaje biashara bila kukwazana na mamlaka husika. Kwa upande wa tatu ulikuwa ni legal and regulatory framework, na upande wa nne tulikuja kwenye capital raising, utafutaji wa mtaji. Utafutaji wa mtaji, utafutaji wa mtaji uko mwingi, unaweza ukapata kwa ndugu, unaweza ukaenda benki na kadhalika. Lakini katika utafutaji wa mitaji huu tumeugawa kwenye vifungu vitatu. Moja, mitaji ya muda mfupi ambao mara nyingi inapatikana katika taasisi za kifedha kama benki. Una collateral, una security yako, unaenda kuiweka pale, wanaivalue, wanakupa mtaji, unaendelea na mambo yako, si ndio?
Lakini mtaji wa aina ya pili unaweza kupata kupitia wawekezaji binafsi ambao wanaweza kuwa ni private equities au venture capitalists, si ndio? Hawa ni wabia ambao wanakuja kwenye kampuni yako, wamependa mfumo wa uendeshaji wa kampuni yako, wanasema bwana, nataka kuwekeza mtaji kwa miaka 5, baada ya miaka 5 nitachukua cha kwangu, nitaenda, wewe nitakuachia kampuni yako na kadhalika. Kwa huo ni kutafuta mtaji kwa muda wa kati, na ukitaka mitaji kwa muda mrefu sasa ndio kwenye masoko ya mitaji na dhamana ambayo ni soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa hivyo ni vipengele vitatu. Kwa kuna capital raising hapo, lakini mwisho kuna aspect ya sales and marketing. Sales and marketing. Kumbuka nachokiongea hapa, naenda kutatua changamoto ya kwa nini pamoja na kushusha vigezo kwenye kipengele cha EGM bado kuna makampuni 6 wakati kuna makampuni milioni takriban 5 kwenye uchumi wa Tanzania, madogo na ya kati. Kwa hii program tumeanzisha ambayo tunaifanya kila mwaka, makampuni ambayo yanakidhi vigezo vyake. Kwa hiyo kuna requirements pale. Kwanza lazima kampuni imesajiliwa, haihitaji sana iwe na mtaji, kwa sababu tunataka kujenga uwezo kuweza kuwawekea wewe mwenye kampuni au mwendesha kampuni kupata uwezo wa kujiendesha, kuweza kuvutia watu wa mitaji au wawekeza mitaji. Kwa hiyo tumekuja na hii program, na hii program huwa inachukua takriban miezi kama 3. Miezi hiyo mitatu, msiogope. Unaweza kawa wewe ni mwanafunzi lakini na kampuni yako, unaweza kawa ni mfanyabiashara au kando CEO, uko busy. Hii program inachukua miezi 3 sawa, lakini kila mwezi inakuwa ni siku 3 ndani ya kila mwezi. Manake kila siku 3 za mwisho wa mwezi itakuwa ni Jumatano, Alhamisi na Ijumaa ya kila mwisho wa mwezi kwa miezi 3. Kwa hiyo itakuwa ni takriban siku ngapi? 9, si ndio? Zikizidi sana siku 12. Na programu hii ikitambua kwamba wafanyabiashara wenyewe wako busy, hawana muda wa kupoteza. Kwa hiyo huwa tunaifanya asubuhi, haichukui zaidi ya masaa 2.5. Unapewa somo na baadaye tukimaliza madarasa kunakuwa kuna kitu segment za kipengele cha, kuna vipengele vitatu. Cha kwanza in class sessions ambazo zinaweza kaa physically au virtual. Virtual maana yake wanaweza kujoin kupitia Zoom kama huko mikoani na kadhalika. Physically wengine wanakuja pale pale darasani, si ndio? Segment ya pili, mkimaliza darasani kuna kitu kinaitwa panel discussion. Hiyo panel discussion maana yake sasa, baada ya kujifunza darasani, mnakutana pale kwenye darasa siku moja, mna discuss kwamba yale mliojifunza, kama ulikuwa na changamoto sehemu fulani, je, umeenda kufanyaje wewe kuitatua changamoto? Au changamoto ulikuwa nayo wewe, maana kuna mwingine alishakuwa ameipitia ameitatua, alifanyaje kuivuka ile janga? Sawa? Kwa hiyo hiyo panel discussion ikishaisha, inaingia segment ya mwisho inaitwa networking. Sasa networking maana yake tunakukutanisha wewe mfanyabiashara mdogo na wafanyabiashara wakubwa au wenye fursa ya kuwekeza mitaji kwenye biashara yako. Tumeelewana ndugu zangu? Mabosi zangu wameongelea EGM ikiwa ni moja ya dirisha la kupatia mtaji kwa wafanyabiashara wadogo na wakati. Lakini tuna changamoto. Changamoto hiyo tunaenda kuiaddress vipi? Kwa kuwapa mafunzo ya kuwajengea nyinyi uwezo wa kujiendesha kimuutawala wa dunia ya sasa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana soko la hisa Dar es Salaam. Tunawakaribisha sana kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Na mimi niko pale nashughulika sana na mambo ya kibiashara kama haya, wafanyabiashara wadogo, semina, kutoa mafunzo na kadhalika. Ndio kazi yangu kubwa. Kwa hiyo unapokuwa nyinyi wenyewe mnataka uelewa, si tu kwenye upande wa EGM, lakini kwenye uelewa pia wa uwekezaji. Unajua mwisho wa siku lazima ujikwamue, si ndio? Tumesema utofauti wa wewe na mtu wa kawaida, juhudi, maarifa na taarifa. Unapokuwa na taarifa utafanya maamuzi sahihi. Unapokuwa na juhudi utafikia fursa kwa muda mwafaka, si ndio? Unapokuwa na maarifa, maana yake sasa lengo lako ndio litafikiwa kiurahisi zaidi.